Formally joining UDA as a party. I am registering today, and I have come along with more than 30 women from the ANC Women. And these women with me today are going to be the first to join a strong UDA Women League that is loyal to its party officials, a women league that is loyal to its party aspirants, as opposed to the ANC Women League, where you find the chairperson campaigning for a candidate of a different party.
Yes.
I had been gagged my mouth in ANC. Whenever they had big functions, I could not talk. I could only be told to wave. Yet in UDA, with the deputy president as a party leader, I have the freedom to express myself. Kwa hivyo mimi nataka kusema kuanzia leo chama ni UDA, mpango ni bottom up na kazi ni kazi. So we are ready to fight. I'm ready to face other aspirants in the nominations and I'm confident that I will win.
Thank you.
Najua wengine mnashangaa kwa nini umetoka ANC. Sijakosana na watu kule ANC. Na bado nampenda Musalia Mudavadi kwa sababu yeye ni kiongozi wetu wa Waluhya.
Yes.
Lakini nikienda kule mimi naenda kumtengenezea kiti yake, nafasi yake. Najua atatufuata. Ya pili nataka niwaeleze, kama uko kwa nyumba, baba yako amekuachia ndugu zako wawili, alafu nyumba inaanza kuungua, ndugu yako mmoja mkubwa anakimbia kwingine, mwingine anakimbia kwingine, we utabaki hapo uungue?
Kwa nini?
Si pia we utaruka?
Eh.
Lakini mimi sijaruka kwa ubaya, nimeruka kwenda kutengenezea Musalia makao, sawa sawa.
Yeah.
Na ninataka nichukue hii nafasi kuwasihi wanachama wa ANC wawache bitterness. They should stop being bitter and build their party and concentrate on their campaigns, because I have seen on social media very many of them are very bitter because of my move. So I was asking myself, kama mimi si mtu wa maana, kwa nini sasa hiyo chuki na matusi? But we are used to it because we are leaders.
Yes.
Hii Kenya mnaijua vizuri sana. Hakuna government project imewahi kupita kura. In 2002, Moi gave us Uhuru as a project. He didn't get the presidency. This time, Uhuru is giving us Raila as a project. Raila is not going to get the presidency. We know the chief hustler very well. He has never failed, and he is not going to fail this time. So rest assured that you are in the right team, you are in the right place. Let us be proud of this party. Let no one intimidate you. Let no one threaten you. And I'm saying this in the spirit of peaceful elections and peaceful campaigns.
Yes.
Neither should you intimidate anyone or harass anyone because they have a different stand or opinion from yours. Ningependa kuwa encourage pia kama vile ndizi. Ndizi ikiwa haijaiva zinakuanga green, na ikiwa imeiva yellow.
Yeah.
Si sasa nimeiva?
Yellow.
Kwa hivyo mimi nimeiva nikiwa katika chama cha